Kwa majina naitwa Abdalla Ramadhani Kitibu, mkazi wa hapa hapa Chadulu, umri wa miaka 21.
Pengine mazingira ya shule sasa, ulishia darasa la ngapi na mpaka sasa hivi labda unashughulisha na
Na shule nimeishia kidato cha pili. Kwa sasa sina shughuli yoyote ya kufanya. Lakini shule nimeishia kidato cha pili.
Sawa, kumekuwa kuna clip ambayo inasambaa mitandaoni. Kwanza tunataka tufahamu picha halisi. Kabla tujaanza huko, nataka kufahamu nyumbani unakaa na nani, labda wazazi wako wapi, lakini kwa sasa hivi wanafanya nini?
Wazazi wapo, lakini wazazi wangu walishatengana muda mrefu kabla mimi hata sijakua. Sasa wangu nimekuta ashatengana. Alafu mama yangu mwenyewe kwa sasa anaishi Dar es Salaam. Baba yangu mwenyewe ndo kwa sasa namtegemea, mara moja moja ananipaga 2000 3000 za kula hizi. Anafanya kazi mnadani.
Kwa nyumbani unataka kusema kwamba unakaa na baba, si ndio?
Yaani nyumbani pale tupo kama familia hivi, lakini mimi hapa namtegemea baba. Baba ndo ananisaidia kwa kunipa hela za chakula nini. Basi.
Baba yeye anajishughulisha na nini?
Anachoma nyama mnadani.
Sawa, kumekuwa na hizo clip sasa ambazo zimekuwa zikisambaa kwenye mitandao ya kijamii zikionyesha kwamba niache kazi, mimi mwenyewe mtu wa kazi. Kwanza tunatamani kufahamu picha halisi ya lile tukio. Nini ambacho kiliwasukuma nyinyi kwenda kwanza kung'oa zile picha za yale mabango?
Tu kwa kweli mimi zile picha mimi sikuzing'oa. Kwa sababu yule pale alinifuata akaniambia twende tukafanye kazi, kwamba anipe issue deal. Akaniambia chukua toroli hapo twende. Mimi sasa nikachukua toroli pale nikasukuma. Sasa hakuniambia kwamba tunaenda kufanya kazi ya aina gani. Kumbe ndo alikuwa yeye mwenyewe ashayavunja, ashakusanya na zile mbao pale pembeni. Ndo akanichukua mimi ili twende tukabebe. Sio kwenda mimi hapa tu kuvunja, ni kwenda kubeba. Mimi nilikuwa kama mbebaji tu.
Labda alikuahidi labda atakulipa shilingi ngapi au mlikuwa mna makubaliano gani na huyo mtu?
Makubaliano yetu kwamba mimi atanilipa shilingi 5,000.
Ambapo kazi yenyewe labda mlifanya kwa muda gani na kwenye mazingira gani?
Kazi ilikuwa bado haijakamilika. Kwa sababu si ndo aliniambia atanilipa 5,000 baada ya kazi kukamilika. Ukishabeba zile mbao, ukishazipeleka ambapo yeye anahitaji ziende, ndo anilipe hela yangu. Sasa kabla shughuli haijaisha, tena ndo ikawa hayo tena tukakamatwa pale, tukapigwa, tukadhalilishwa. Nikaonekana tena mimi mwizi na mimi wakati mimi sijui, yani nilikuwa hata sijui kitu chochote kinachoendelea.
Pengine unamfahamu aliyekupa hiyo kazi?
Yule tu mimi namuonaga. Namuonaga tu kama njiani hivi nakutanaga naye namuona basi. Na yeye hapo tu labda ananijua. Kwa sababu alipokuja amenitaja jina langu afu mimi simjui.
Sasa turudi kwenye picha ya tukio zima pale na baada ya nyinyi kukamatwa. Kuna ile clip ambayo inasambaa wewe baada ya kuwa unaulizwa kwamba nani aliyekupa hii kazi, ukasema mimi nimepewa kazi na huyu na siwezi kuacha kazi kwa sababu sina kazi. Ile picha tunataka kufahamu sasa kwamba mazingira yalikuwaje pale baada ya nyinyi kukamatwa na ni nani ambaye aliwakamata pale?
Wale kwa utambulisho wao walisema ni askari wa kituo cha Makole. Wakatukamata, wakatupeleka kituoni Makole pale. Kabla yani walivyotukamata tu na wale pale ile media nayo ndo ikaja. Kwa sababu sijui walikuwa sijui pale pale sijui labda walikuwa labda sijui wameandaa tukio, mimi nilikuwa mimi sijui. Hapo tukamata ndo akatupeleka pale kituoni Makole. Tukakaa baada ya nusu saa tukapelekwa kituo kikuu cha Sento. Sento napo tukahojiwa hojiwa, tukaonekana bado sisi tuna makosa.
Ndio tukaenda hadi mahakamani. Mahakamani kesi yetu sijui ndio ikaenda vizuri sijui nini, kwa sababu mimi masuala ya mahakamani mimi siyaelewagi.
Mwisho wa siku ikawaje sasa baada ya kwenda mahakamani?
Baada ya kwenda mahakamani,
Mlipelekwa kwanza mahakama gani?
mahakama ya Chamwino, mahakama ya Chamwino.
Baada ya kutoka pale nini ambacho kimeendelea mpaka sasa?
Ndio baada hadi tulivyotoka hadi leo mimi tena sijafuatilia kitu chochote zaidi tu nikipita mtaani watu wananiitaita kuku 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 kila sehemu yani. Alafu mimi mwenyewe tu kurekodiwa pale kuonekana mtandaoni mimi sijapenda.
Sawa, ni tunatamani pia kufahamu sasa, umesema kwamba mlienda alafu mkatoka mahakamani. Ilikuwa ni lini? Siku gani ambayo mmetoka mahakamani?
Au tukio zima kwanza ilikuwa lini?
Kumbuki
Au labda wiki ngapi zimepita tangu tukio hilo limetokea?
zimepita siku, wiki haijaisha hadi leo, siku takribani 5 au 6.
Kwenye mitandao ya kijamii kuna baadhi ya watu ambao wanasema pengine kuna vitu ambavyo unatumia, labda unatumia sigara labda na vitu vingine kama hivyo.
Ni kweli sigara navuta kweli.
Na umeanza ukiwa katika umri gani?
Kuvuta sigara nimeanza baada ya kuacha shule
Hapo ni mwaka gani uliacha?
2021 kumbuka.
Unafikiri nini ambacho sasa kimekupelekea ukaacha shule?
Niliacha shule yani wapo walionisababishia tuseme tu, yani kwenye moyo wangu naona tu wapo walionisababishia hadi mimi kuacha shule. Sababu shuleni kwenyewe yani nilikuwa naenda shule, nilikuwa naenda shule sababu yani darasa la kwanza sikuanzia huku hivi Dodoma. Darasa la kwanza nilikuwa nasomea kule Dar es Salaam. Kuanzia darasa la kwanza nikafika darasa la 5, ndo pale vile nyumbani labda sijui mama sijui akaona sijui uchumi wake umekuwa mdogo, ikabidi anihamishe shule anilete huku Dodoma. Baada ya kuja huku ndo nikaanza la 6, la 7, nikafanikiwa kufaulu kwenda Dodoma Sekondari. Na pale vile nilipokuwa nasoma walimu walikuwa ni wananinyanyasa kwanza, ni kama wanipendi. Shuleni kwenyewe naenda na hela ndogo au muda mwingine hela sipewi. Walimu wananiita wananiambia, wewe mbona unachelewaga shule kila siku? Naambia walimu, nyumbani kwetu mbali. Mimi nachelewa sana najua, lakini nyumbani kwetu mbali kule.
Unafikiri ukipata nafasi ya kurejea shuleni utakuwa uko tayari?
Kwa sasa hivi siwezi kurudi shule.
Kwa nini huwezi kurudi shule?
Hata nikirudi shule naona tu kama vile tu nitapoteza muda. Sababu hata shuleni tu sielewi yani Kiingereza.
Kabla sasa ya kuacha shule, ulikuwa una hali gani shuleni, labda kwenye masomo yako, ufaulu wako ulikuwaje kabla hujaacha?
Ufaulu wangu ulikuwa mzuri, lakini nilikuwa sielewi, nisidanganye. Shule nilikuwa sielewi lugha ya Kiingereza si.
Uelewe lugha ya Kiingereza. Pengine unafikiri ni nini sasa ambacho unaweza ukafanya ambacho kinaweza kikakuingizia kipato mtu wa kazi?
Watanzania waweze kukusaidia labda.
Mimi labda ningekuwa labda tu mfanyabiashara tu basi. Kama kuna mtu labda angeniwezesha labda mtaji wa kufanya biashara nitulie kweli.
Biashara gani?
Biashara yoyote, hata duka la nguo au duka tu la kawaida vitu vya nyumbani au biashara yoyote ambayo mimi naona itanifaa naweza nikafanya tu vizuri.
Sauti yako imekuwa ikitumika sana kwenye mitandao ya kijamii hii unaosema mimi mtu kazi na vitu kama hivyo. Labda kwanza naomba uiongee kidogo, maana ulivyonyoa hivyo watu wanaweza wasiamini kama ni wewe. Lakini pia utuambie umefaidika vipi. Nadhani wewe mwenyewe pia umekuwa ukishuhudia na ukiambiwa kwa clip yako au sauti yako inatumika sana mitandaoni.
Naam.
Tuongea kidogo, usema mimi mtu kazi, mtu wa kazi, mimi ongea yale maneno ili mtu maana ulivyonyoa hivi mtu anaweza kukusahau.
Mimi ni mtu wa kazi, siwezi nikaacha kazi.
Mm.
Sina hela, sina kazi, nafanya kazi.
Ukipewa kazi unafanya kazi.
Nikipewa kazi nafanya kazi,
Wachukue sheria wewe.
Mm. Na uko tayari hata sheria ifuate?
sheria ifuate mkondo wake.
Sawa.
Bana mtu kazi hizi sauti yako sasa inapotumika mitandaoni, wewe umefaidika nini mpaka sasa hivi?
Mimi nilichofaidika tu labda tu hawa majamaa labda wanaonikutakuta njiani huko wananisifia sifia nini, wetu umeenda umetoboa, ushakuwa maarufu huko unasikika.
Mm.
Alafu mimi umaarufu yani mimi yani kwangu mimi yani sipendi.
Pende.
Sasa labda wewe kama wewe, kuna hii picha ambayo imejengeka kwenye comments za watu kutokana na vile mlikuwa mmekamatwa, mmeshikwa vile, mmefungwa mikono. Watu wanadhani kwamba wewe ni mwizi labda, si ndio?
Ndio.
Hebu waelezee labda uhalisia wako kwenye maisha ya kawaida, maana umesema mtaani pia watu wamekuwa sasa hivi wanakuona kwa picha tofauti. Hebu tuelezee labda wewe kiuhalisia ni mtu wa namna gani?
Mimi hapa tu kwa yani mazingira yalionizunguka, picha inayochukuliwa mimi ndo hiyo hiyo, lakini mfumo wa maisha yangu mimi hawajui.
Mm.
Kila mtu kipita huko ukiniulizia, Abdalla mtu aina gani yule dogo mvuta bangi, yule mwizi, yani sio mtoto sio mkubwa, yani ndo picha hiyo hiyo nilionayo.
Kabla ya hiyo clip kusambaa walikuwa wanakuchukuliaje na baada ya wanakuchukuliaje? Au kiuhalisia wewe ni mtu wa namna gani? Waelezee watu ambao wanahisi wewe ni mtu wa bangi, elezee uhalisia wako, au wewe ni mwizi.
Hapana, mimi sio mwizi, lakini sawa kwenye hivyo vitu vingine vya matumizi navitumiaga, ndio sikatai, lakini nisingependa yani kudanganya umma kwamba mimi sivuti bangi, sivuti sigara, labda mimi mwizi. Mimi sio mwizi, labda tu udokozi. Kwenye stage ya kuwa mwizi bado sijafika. Kwa sababu
Kwa hiyo udokozi unafanya.
udokozi, yani udokozi ni kudokoa vitu vidogo vidogo. Pale pale umechukua 500, umemwibia mama 500, hata pale umeiba vitu vidogo vidogo.
Mm.
Yani mwizi anaenda kuiba sehemu za hatari.
Mm. Huoni kama pia hiyo ni hatari kwa kufanya hivyo? Pengine wanaanzaga taratibu na unakuja kukomaa na kuwa katika hali mbaya.
Ni kweli, lakini tabia hiyo hapo mimi kwangu mimi siwezi nikaja kuwa mwizi.
Mm. Mm.
Unaishia tu kwenye udokozi.
Ya, lakini udokozi wenyewe naacha.
Mdogo mdogo.
Ushawahi kupelekwa polisi labda kabla ya hapo kwa ajili ya matukio kama labda ya udokozi tuseme, kuchukua vitu vya watu?
Kweli niliwahi kupelekwa polisi mara ya kwanza. Hii hapa iliyotokea hii hapa ndo mara ya pili kupelekwa polisi. Mara ya kwanza nilipelekwa polisi na dada mmoja hivi, alikuwa ana duka lake hapo hivi. Sababu yeye aliniambia nimemuibia dukani kwake 400,000. Alafu mimi nikiangalia hela mimi sijachukua. Alafu nilikuwa tu nimemtuma mtoto aende akanunulie sigara dukani kwake. Akaenda akamkuta hayupo. Akarudi. Nikamwambia nenda akachukue duka lile pale kwa yule pale dada, ndo akaenda sasa kwa yule dada dukani. Kanunua kali kaja nayo kanipa. Akaondoka zake.
Mm.
Tumeendelea kukaa pale, tumekaa. Ghafla yule mama akaja ndo akasema dukani nimeibiwa. Dukani nimeibiwa, nikaiba, mtu wa mwisho kuja hapa nani? Ndio huyo mtoto ambaye sisi tulimtuma sigara. Yule mtoto alivyoulizwa akanitaja mimi. Mimi sigara nilituma Dula. Dula eh. Siku ikapita. Sasa kesho yake ile usiku nipo nyumbani kwa sababu muda huo nilikuwa naishi Njedengwa hapa. Njedengwa nilikuwa nipo geto kwangu, yani brother aliniachia geto, weka hapo dogo wewe. Unalala hapo wewe, hela za kula utaenda kujitafutia mwenyewe. Hiyo siku ndo nipo pale nyumbani mida saa moja moja jioni.
Akaja ndo huyo mdogo wake akanifuata. Pia mdogo wangu mmeiba dukani kwa dada. Nikamwambia mimi sijaiba. Kuna dukani pale mimi sijaiba. Wakaja wakatuchukua tena wakatupeleka polisi. Hiyo mara ya kwanza, na hii hapa tena mara ya pili kuarestiwa na polisi.
Unahisi labda nini kifanyike ili uache hizo tabia labda ya udokozi, au wewe mwenyewe binafsi unapenda hizo tabia?
Hapana, tabia za udokozi mimi sizipendi. Na mimi mwenyewe yani ili labda nibadilike, mimi tu ningepata shughuli za kufanya yani ambazo zinaweza zikanipatia kipato changu mwenyewe.
Ambapo labda ongea maana hapa viongozi, watu mbalimbali wa Tanzania wanajua wamekupenda. Yaani Watanzania wametokea kukupenda, ndio maana umeenda mbali sana, umeenda viral. Labda una kipi cha kuomba Tanzania? Hem, sema nao bwana Watanzania, nisaidieni moja mbili tatu ili kijana wenu niachane na hizi changamoto ndogo ndogo.
Mimi kitu ninachowaomba tu kikubwa, mimi wanichangie tu nipate mtaji. Lakini kama biashara ya kufanya mimi nitatuliza akili yangu, nitatulia, nitaangalia biashara ya kufanya. Nitafanya. Lakini kama kuchangia mtaji.
Labda hivyo kuvuta sigara na vitu kama hivyo kutumia, unadhani upo tayari kuacha? Maana vitu kama hivyo kidogo inaleta picha mbaya kwa Tanzania.
Ya, nipo tayari na sasa hivi kwenyewe ndo nipo kwenye huo mpango. Kwa sababu sasa hivi kwenyewe kuvuta hizi hapa bangi nimeacha, na hizi siku tu za usoni tu hapa hata sigara zenyewe nitakuwa nimeacha kabisa. Kwa situmii.
Pengine cha mwisho, wakati unazungumza yale maneno ile usiku pale, ulikuwa umetumia bangi au nani sigara?
Pale nilikuwa nimekunywa pombe.
Tuelezee sasa, ulikuwa kwenye mood gani? Wewe wakati unaongea yale maneno ulikuwa unajisikia au ulikuwa unaonaje? Kwa sababu ilikuwa ni maneno ambayo unatishia, ili Mungu nikikuta.
Tuanzie basi kinakimbia.
Tupe mkanda mzima sasa, wakati unaongea yale maneno. Tuambie ilikuwaje kwanza hadi ukawa unaongea maneno kama au ulikuwa unawajibisha ni kina nani?
Wale walikuwa ni watangazaji ambao tulikutana nao baada ya siku kukamatwa, tukiwa tumefungwa pingu, ndo wakaanza kuturekodi na kutuhoji.
Mahojiano yenu labda ilikuwaje?
Pale tu walituuliza nani kawatuma mje mvunje haya mabango ya rais. Mimi nilikuwa sina cha kuwajibu, sababu nilikuwa naona tu kama vile tu yani kama vile sijui yani kama vile sijui anafanyaje. Sababu muda ule pale mimi nilikuwa nimepanic. Alafu mimi nilikuwa sijaenda kwa ajili yani sijavunja wala sijaiba. Yule pale ndo alinichukua mimi twende tukafanye kazi. Na mimi sikuwa najua kama yeye alikuwa ameshafanya dhuluma, kumbe kavunja afu mali sio ya kwake. Mimi nilikuwa sijui. Ndo tukaenda sasa pamoja na mimi. Muda huo yeye alishavunja yale mabango, alishakusanya mbao, zile picha amezikusanya amezitupa kule bondeni. Ndo amenichukua na mimi twende kwa ajili ya kubeba tuzirudishe sehemu ambapo yeye anasema anilipe mie 5,000.
Wewe ulikuwa huogopi kuchoma moto, huogopi kupigwa, huogopi chochote yani.
Ya, sababu mwenyewe tu yani tu nisiseme uongo yani. Mwenyewe tu kwenye maisha mimi nishajikatia tamaa. Nishaona kama vile nishafeli, yani siwezi kupata, siwezi kufanya chochote. Kwa sababu yani ndugu wenyewe sina ndugu, ndugu wenyewe hanijali yani. Nyumbani kwenyewe maisha baya, umeona. Hata kama hivyo yani tu mwenyewe tu nishajikatiaga tu tamaa.
Wewe uko tayari kwa lolote, ndio maana unaweza kufanya chochote.
Yaani kwa wakati fulani, sio muda wote. Yaani kuna muda nikikaa hivi bora nikaibe tu, hata nikifa sawa, au bora nika nini. Lakini kuna muda nikikaa tu hivi nikitafakari naona haya sio mazuri, lakini mbona maisha tu tunaishi tu fresh. Kwani nikila tu nikishiba nikitulia kuna shida gani? Nimemkera nani? Nimemuuzi nani? Si bora tu nitulie zangu. Ndio maana hadi kwenye masuala ya kutafuta hela hivi nishajikatiaga tamaa, kwa sababu hata shule kwenyewe alishanikatisha tamaa.
Pole sana.
Asante ndugu mtangazaji.